Yo, that's a boy.
Taarab songstress Bi Khadija Kopa has shed light on why she and her husband never attended their daughter's private wedding. Speaking to one media outlet in Tanzania, she explained that they had already poured their blessing on any man who would marry their daughter Zuchu, whether in their presence or absence. Bi Khadija also said that they had already blessed Zuchu's marriage and that she was happy after she learned that her daughter had found a partner and married. Kuhusu kutohudhuria kwenye ndoa, sisi kama wazazi, yaani mimi na baba yake Zuhura, tulishatoa ruhusa kama akitaka kufunga ndoa, basi afunge tu hata kama sisi hatutakuwepo. Kiufupi, tulitoa baraka zote kwa mtu yeyote atakayempata. Na vizuri kampata mtu wamefunga ndoa kisirisiri, yote heri, Bi Khadija explained. The renowned singer also said they had earlier chosen for Zuchu the priest who will step in for her father and witness during plans as the representative of the family. Nimeona kuna watu wanasema kwa nini Shehe Walidi ameshika mkono Diamond na sio baba yake Zuhura. Unajua sisi kama Waislamu wakati wowote shehe wetu anaweza kuwa wali kwa upande wa mtoto, na sisi tulishatoa ruhusa kwa Shehe Wali kuwa ndio baba yake na hapa aliyemsimamia, she clarified, adding that herself gave birth to Zuchu out of wedlock. Sheikh Walid, on his side, revealed that he officiated the wedding between Zuchu and Platnumz 5 months ago and that the surface videos and pictures were not clout. He urged netizens to know them well in their marriage. Vile mlivyoona kwenye mitandao ni kweli ndoa wala sio kiki. Ila naona watu wengi wameshtushwa na hii habari maana mmezoea kuwasemasema Diamond na Zuchu wazini kila kukicha, sasa hii jambo heli lishangilieni na kuliombea heri, Sheikh Walid said.